Okay, katika kipindi kilichopita tulishia hapa baada ya kwamba tumeshatengeneza akaunti yetu kwenye server ya KoboToolbox. Sasa tunahitaji kuanza kuingiza maswali huku. Kwa mfano mimi tayari nilikuwa na questionnaire yangu ambayo nilikuwa nimeiandaa ambayo ni household. Sasa nataka questionnaire hii nipeleke moja kwa moja kwenye KoboToolbox ili niweze kuijaza kwa kutumia ODK kupitia simu yangu ya mkononi. Kwa hiyo unakuja, unachotakiwa kufanya, unakuja moja kwa moja kwenye akaunti yako, unachagua hii sehemu ambayo imeandikwa new. Ukichagua sehemu ambayo imeandikwa new, utakuja utachagua hapa sehemu imeandika build from scratch. Maana yake hapa ni kwamba wewe unatengeneza maswali moja kwa moja ukiwa kwenye akaunti yako ya KoboToolbox. Lakini ukisema uupload an XLS form, ina maana wewe ulikuwa umeshatengeneza maswali yako katika mfumo wa Excel ndio ukaja ukayaweka humu. Lakini kwa saizi tuta build from the scratch. Okay. Juu hapa utaandika title ya questionnaire yako ambayo unaenda kuifanya. Kwa mfano mimi ile yangu ilikuwa ni household questionnaire. Kwa hiyo naweza nikaandika household questionnaire. Okay. Kwenye description unaweza hata usichague, usiweke chochote, lakini unaweza ukaja ukachagua hapa private sector, lakini ukaspecify nchi pia ambayo hiyo questionnaire inafanya kazi. Mimi niko Tanzania, kwa hiyo nitachagua Tanzania. Kisha utakuja hapo utasema create project. Okay. Unapoanza itafunguka kama hivi. Alama hii ya kujumlisha hapa, hii ndio alama ya kuanza kuweka maswali yako. Kwa hiyo ukitaka uweke swali la kwanza kabisa, unakuja una press alama ya kujumlisha hapa. Kwa mfano ukiwa kwenye household questionnaire, kwa mfano ukiwa unahitaji yule mtu ambaye unaenda kumhoji ili akupatie taarifa, kama unataka ujue jina lake, basi swali la kwanza kabisa hapa unaweza ukasema labda ukaandika name of the respondent. Okay, sasa ukiandika hii detail name of the respondent, ina maana unahitaji kuandika jina la mtu ambaye anajibu questionnaire yako. Sehemu ya ambayo ya kijani iliyoandikwa add question, ina maana wakati swali hili ambalo umeliandika au detail uliyoandika hapa inapojibiwa, unataka huyu mtu ajaze kitu gani? Aidha andike namba au andike text au achukue point, yani coordinate. Kwa hiyo ukija ukiselect alama hii ya add question, zitafunguka option nyingi hapa ndani hapa. Sasa hizi option hizi ndio ambazo zitakuguide wewe ni detail ipi ambayo inabidi ijazwe baada ya kuandika hili swali. Kwa mfano ukisema select one, ina maana labda umempa option nyingi achague moja. Decimal place, ina maana kuna namba fulani ambazo zitakuwa na interval mpaka decimal place. Ukisema labda point, ina maana huyu mtu inabidi achukue polygon au line, huyu mtu inabidi atrace polyline au area, huyu mtu inabidi atrace polygon ya sehemu fulani. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka huyu mtu ajaze kitu gani. Lakini kwa kuwa sisi tunataka jina na jina siku zote linaandikwa kwa herufi, basi tunakuja tunachagua option hii imeandikwa text. Basi hapo swali letu linakuwa limekamilika. Kwa hiyo ukienda kwenye ODK swali hili ukikuta hapa pameandikwa name of the respondent, basi moja kwa moja mtu atakuwa na uwezo wa kuandika text. Ukitaka kuadi swali la pili unakuja tena kwenye alama hii ya jumlisha.
Itafunguka kama hivyo, itakuuliza labda swali la pili unataka iweje. Kwa mfano mtu anafanya household questionnaire, lakini pia anahitaji kufanya mapping, yani kuchukua coordinate ya zile nyumba ambazo alikuwa anapita kufanya questionnaire. Kwa hiyo huyu mtu labda anaweza akaandika record your current location. Ina maana huyu mtu hapa atakuwa anataka pengine kuchukua coordinate ya sehemu ambapo anapita. Kwa hiyo ili kuweka option ya mtu kuchukua coordinate, basi utakuja tena kwenye hiki kidude cha kijani hapa, option zitafunguka, kisha utachagua sehemu imeandikwa point. Ukicommand point hapa, ina maana wakati wa kujaza hili swali la pili mtu atakuwa na uwezo wa kurekodi coordinate ya sehemu ambapo anajazia hiyo questionnaire. Ukitaka kwenda swali la tatu tena unabonyeza alama ya kujumlisha kama kawaida. Sasa hapa labda tuweke swali ambalo linahitaji mtu kuchagua option moja. Kwa mfano mtu ambaye unamuuliza maswali unataka labda ujue ni wa jinsia gani. Kwa hiyo unaweza ukaandika labda gender, unataka ujue jinsia ya huyu mtu. Kwa hiyo unaweza ukaweka option ya kwamba huyu mtu achague jinsia moja kwa mfano. Kwa hiyo ili huyu mtu uweze kumguide huyu mtu kuchagua option moja, utakuja unachagua sehemu ambapo imeandikwa select one. Ukichagua tu sehemu ya select one, basi itakuletea option hapa kwamba huyu mtu unampa option ngapi ili achague moja. Umeona? Sasa pengine wewe unampa option mbili tu. Ya kwanza ni male, yani kama ni mwanaume achague jinsia ya male. Ya pili ni female. Kwa hiyo katika jinsia hizi mbili mtu atahitajika kuchagua moja tu basi. Baada ya hapo unakuwa umeshamaliza. Unakuja swali la nne. Labda kwenye swali la nne una assume labda una option nyingi. Sasa huyu mtu pengine swali unalomuuliza inabidi achague option zaidi ya moja. Kwa mfano ukiangalia unamuuliza mtu labda yeye ni ana ulemavu wa aina gani, pengine ni mlemavu wa macho, wa miguu, wa mikono, uti wa mgongo, au hana ulemavu, au ana ulemavu tofauti na ambao wewe haujauweka hapa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa mlemavu wa macho, lakini pia akawa mlemavu wa miguu labda, au akawa mlemavu wa miguu na mikono pia labda. Kwa hiyo ili kuweka swali kama hili kwenye ODK lazima umpe nafasi mtu ambaye anajibu aweze kuchagua option zaidi ya moja. Sasa ukija kwenye ODK huku utaliandika swali lako tu vizuri kwamba what kind of disability do you have, utaweka alama question mark, alafu utakuja sehemu ya kuadd sasa option za kujaza. Ukija hapa kuna hii sehemu imeandikwa select many. Ukicommand hapa ina maana unampa option mtu anayejibu achague chagulio zaidi ya moja. Kwa mfano sisi pale tulikuwa na ulemavu wa macho, labda tutaandika eyes, lakini pengine tuna feet, unaweza ukaweka stroke, ukaandika foot maybe. Ukitaka ku add more option, kuna hii sehemu hapa imeandikwa click to add another response. Basi utakuja hapa select add, unaandika labda hands, pengine una nyingine labda una add, unaandika backbone, au ana ulemavu ambao wewe haujauainisha hapa, unaweza ukaandika other. Ina maana huyu mtu anaweza kuchagua option moja au zaidi ya moja. Sasa inawezekana sasa huyu mtu ana ulemavu ambao haupo hapa, umeona, lakini unahitaji kujua ni upi. Sasa hapa mtu anakuwa hana uwezo wa kujaza huo ulemavu, anaweza akachagua option ya other. Sasa baada ya kuchagua option ya other, huyu mtu atahitajika labda kuandika aina ya ulemavu. Sasa ili kutag hii option ya other ije generate swali lingine ambalo anaweza akajaza ulemavu alionao, basi unakuja tu hapa chini unaongeza swali jingine, kisha unaandika specify other. Ukishaandika specify other, utakuja kwenye kuadd hapa kwamba akitaka kuandika ulemavu alionao basi aje andika kwa kutumia text. Umeona? Lakini ili swali hili liweze kuwa linked na option hii ya other ambayo tumeandika hapa juu, lazima ulicondition hii swali, kwa sababu hapa lilivyo ni swali ambalo linajitegemea. Lakini ukitaka swali hili litokee baada ya mtu kuchagua option hii, basi unakuja hapa mwisho hapa kuna sehemu hiki kidude cha kwanza hiki kimeandikwa settings, unakichagua hicho. Ukishakichagua, swali lile ile ambalo umeliandika la kuspecify other litatokea, sawa. Alafu utakuja sehemu ya kushoto hapa umeandika skip logic, utalichagua. Umeona? Ukishafungua hiyo skip logic, utakuja hapa kwenye add condition, una add condition. Sasa condition ambayo tunachagua hapa, umeona, unakuja unachagua hapo utakuta list ya maswali ambayo wewe umeandika huku juu. Sasa swali ambalo utakuja kulichagua hapa ni swali lililopita ambalo ulikuwa unamuuliza mtu aina ya ulemavu alionao. Umeona kwamba what kind of disability do you have, swali hili ambalo limepita utaliweka. Ina maana swali hili what kind of disability do you have, sawa. Ukija huku mwisho utakuja utaspecify, sawa, kwamba mtu akiwa anajibu hili swali akija akichagua other, ndio swali hili la kuspecify hapa juu litatokea. Mbona hapa juu kabisa, wakati una condition imekuandikia this question will only be displayed if the following condition apply, kwamba mtu anapojibu swali hili akichagua other ndipo ataulizwa other, specify other hiyo ambayo amechagua hapo. Tukitaka kuongeza swali jingine tunakuja tena kwenye alama ya kujumlisha. Labda kwa sasa hivi tunahitaji mtu aandike namba, swali ambayo inahitaji anapojibu aandike namba. Labda tunamuuliza umri wako, labda tunamuuliza how old are you? Okay, mtu akitaka kujibu ili swali, ina maana hapa hana haja ya kuandika herufi, ina maana anaandika namba. Kwa wakati wa kujibu utamcommand kwamba aandike, ajibu kwa kutumia namba. Kwa hiyo inakuja hapo inakaa namba, inakuwa imetulia kabisa hapo. Okay. Maybe tuongeze swali lingine hapa la mwisho. Okay. Kuna maswali mengine yanakuwa ni complicated kidogo, yanakuwa katika mfumo kama matrix hivi, eh? Kwamba yanakuwa labda upande mmoja kunakuwa na column ambayo inakuwa na option, lakini upande wa pili kunakuwa na columns nyingine ambazo inabidi ajaze. Kwa mfano swali hili hapa ambalo linakuwa na table kama hivi, umeona? Kwa hiyo labda unaweza ukawa na details zako ambazo unataka kuziingiza katika mfumo hapa. Sasa ukiwa na details kama hizo, kwa mfano labda unataka mtu Specify location ya taasisi mbalimbali sehemu ambapo anaishi. Kwa mfano unaweza ukamwambia, ukamuuliza where are these services located? Okay. Sasa umemuuliza, inabidi a specify services fulani zinapatikana wapi. Lakini services hizo lazima uwe nazo, alafu ili huyo mtu ambaye unamuuliza aweze kujaza. Kwa hiyo ukija kwenye add question hapa kuna option imeandikwa question matrix. Ukija ukichagua tu hii question matrix itakuletea table kama hii, inakuwa na rows na columns, lakini kuna alama ya kujumlisha ambapo unaweza kuongeza column kulingana na idadi ya details ambazo unazo, lakini pia una kuongeza rows kulingana na idadi ya details ulizonazo, lakini pia unaweza kuongeza columns na kupunguza pia unaweza, kama una details chache au una details mbili tu, basi column ya mwisho unaweza ukaipunguza. Ukija hapo unasema delete column, basi moja kwa moja column hii itaondoka. Unaona umeshabakia tu na column mbili. Labda okay, unahitaji sasa kuingiza details zako hapa. Unaweza ukasema labda upande huu uweke nini services. Kwa ukasema labda upande huu nataka zikae services, pengine kuna education, lakini pia option ya pili ukataka kuna health, option ya tatu ukataka kuwe na commercial, na option ya nne ukataka kuwe na recreation. Okay. Kwa hiyo table yako itakuwa na option nne kama hivi hapa unavyoziona. Sasa upande huu umeweka services, labda nataka ujue zinapatikana wapi. Kwa hapa juu kwenye kolamu hii hapa unaweza ukaandika labda mimi nataka kolamu hii isome location. Kwamba utakapokuwa unamuuliza mtu kwamba huduma hizi zinapatikana wapi, atakwambia labda kama ni shule inapatikana Kibada, kama ni huduma za kiafya labda hizo ni hospitali labda zinapatikana Vijibweni, kama ni commercial wanapata labda Mapinduzi, recreational zinapatikana mtaa wa Upendo. Basi atakuwa anaweza kuspecify. Sehemu hii imekaa dashed, ina maana huwezi wewe ukaziandika kwa hapa, ila una uwezo wa kuzijaza wakati unajaza fomu yako kwenye ODK. Sasa ukishatengeneza maswali yako kama hivi, umemaliza, unakuja una save hapa. Itakupa notification kuwa successfully updated. Ukisha save unakuja una cancel. Hapa juu upande wa kulia kuna alama ya X, una cancel. Ukisha cancel basi project yako itakuja itakaa hapa. Lakini ili uweze kuiona kwenye ODK yako kwenye simu lazima uideploy. Yaani hii hapa ndio kama unafanya nini? Una upload kwenye ODK ili mtu aweze kuiona kwenye simu. Kwa hiyo unakuja una select deploy. Itakwambia deployed form, yani tayari form yako imekuwa deployed. Kwa sasa hivi form yako unaweza ukaiona vizuri kabisa kupitia simu yako ya mkononi ukiwa na application ya ODK. Sasa ili kuweza kuiona form yako hii kupitia ODK lazima uwe na link. Sasa nitakupeleka moja kwa moja kwenye simu ya mkononi Ukaangalia jinsi hii fomu inavyoonekana.